Letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Wawe, skede pedede mafiede vipi hapo?
Poa poa.
Poa, mimi sijakuitia salamu hapa ati bahati be. Kuna mali hapo.
Hii hapa simu unauza?
Oya we, unaona mimi nachekesha au nauza sura hapa? Oya, mimi sio 45, sio 32 wala sio 26. Oya, hii hapa 92 namba, au sio?
Mwenye hii hapa simu unamjua?
Kwa hiyo mimi nakuletea biashara, unaniuliza kwenye simu namjua, au sio? Mbona hata kuletea mapenzi kwenye biashara, hata mapenzi kwenye biashara.
Kakaangu, basi. Wewe hii hapo simu unauza shilingi ngapi?
Yes, kanja ni mine nauza, siletee mapenzi.
Wewe mkabe nani wewe?
Oya, wewe,
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Urudisha mali zangu ambazo umezichukua hapa.
Bana, nimechukua saa ngapi? Mimi hela nimechukua saa ngapi ndugu yangu? Mimi nimefanya msaada kukuamsha tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haujaona mali zangu hapa chini, si ndio?
Sijaona. Mbona ulilala chini? Una matatizo? Au unaumwa? Una matatizo ya kuanguka?
Unapenda mambo ya watu eh? Unapenda kufuatilia majambo ya watu, si ndio? Nani kakwambia mimi naumwa?
Basi, basi.
Hapa kuna kijana kanikaba. Wakati napita njia hii nikasikia mawasiliano ya ubongo na shingo yamekatika. Giza likatanda. Sasa basi nakwenda kutazama kwenye dira picha yangu. Nikimjua huyo mtu ambaye amenikaba. Na wewe kama umechukua hata shilingi moja unanificha. Nitakacho kufanya na ambacho nitakachomfanya huyo ambaye amenikaba,
Narabuku kubwa babake.
Hivi wewe una shida gani eh? Ofisini kwangu yamejaa mafaili yako. Wenzio mafaili yao, huyu mwingine labda anataka kununua kiwanja, huyu mwingine anataka kufanya biashara fulani, amekuja kwetu ofisi. Lakini wewe sasa, wewe kijana, yani mafaili yako yote mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu. Ndugu yangu, unawajua wake za watu. Unaweza ukanywa maziwa na bado wakawasumu. Wewe kwa nini unapenda wake za watu?
Ndugu yangu, katika maisha yangu yote sijawahi kutembea na mke wa mtu wala mtoto wa mtu. Hivyo vyote navisikia kwanza kwako. Halafu kingine, mimi nimeshusha kwa ajili ya watu wema, sio waovu. Kwa hiyo mimi hapa na survey katika mazingira yangu na kujitafuta maisha yangu, sio kwa ajili ya wake za watu. Lakini
Yaani bora angenifuata mmoja. Haya, wa kwanza nikasema wanamsingizia, wa pili wanamsingizia, wa tatu, wa nne, wa tano. Nakwambia wamekuwa kama wachezaji sasa, kila siku wanazidi, wanasajiliwa, huyu anakuja huyu, mke wa mtu mtu fulani, mke wa mtu mtu fulani. Kwani jina lisibadilike na analitaja la kwako, la babako na la babu yako, mtu mmoja. Baba wake wa watu unawajua.
mjumbe, hayo yote unayosikia ni ya kusingiziwa. Alafu mimi najua vijana wa hapa, hususan vijana, mimi hawanipendi kwa sababu maendeleo yangu ni mazuri, naishi vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri. Kwa hiyo hiyo ni wivu
Hii inaitwaje?
tundu.
Ili tundwe. Umekiona hiki kichwa? Ukikaza vizuri hapa kinaingia. Sasa endelea kupenda wake za watu wafuone. Kinaingia kama kilivyo.
Sasa hapo nafika mbali. Ujue mjumbe, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu.
Mimi nakuheshimu, wewe ndio unatakiwa uheshimu wake za watu.
Alafu mjumbe, mimi sitatulie ujue. Sitobolewe ujue.
Sijasema, unaona? Unajichumia dhambi bure. Na kama unajichumia dhambi hivyo vitu unavifanya. Na kama unavifanya kadi tatu itakupata. Endelea. Penda wake za watu, wanakufumua kizazi.
Alafu ambia watu wako wakuletea habari za maana. Sio mambo ya kijinga kama hayo.
Haya. Wewe unadhani mimi watu wenye ndevu siwajui? Watu wenye ndevu mabasha. Sasa hizo ndevu zako ndogo utakutana na ndevu ambao wanaweza kutoboa tundu tatu. Ndio mlivyo watu wenye ndevu. Wewe unadhani mimi watu wenye ndevu siwajui? Sema mtakutana na watu wenye ndevu zaidi yenu, wanawafumua kizazi japokuwa sio kwa ubaya. Pumbavu. Hii narudia tena, mambo yale yale, mjimbo ile ile, fumua.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila siku tu yale.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kisonoko. Happy birthday to you. Kumbe leo ilikuwa ni siku yako kuzaliwa. Hata kutuambia. Sisi tungekuja na midoyo ya maji na sisi. Aka. Kwa tuna ubaya mimi nawe. Tuna ubaya na sisi kwenye soko lile. Genge letu tuna ubaya nawe. Tungekumwagia maji Kisonoko.
Yaani bora hata ingekuwa happy birthday yangu. Ningesema leo na furaha ya kuzaliwa. Ningesema afadhali leo ndugu zangu wamenimwagia maji, nimefarijika. Leo nimekutana na kitu kizito.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi maji hii uliokoga hapa jinsi ulivyoloweshwa mpaka naimba ile nyimbo ameloa ameloa amenyeshewa na mvua ameloa ameloa. Unataka kuniambia sio basi yako kweli?
Nakwambia nimekutana na kitu kizito. Nimekutana na Mosi huko kwake. Kanimwagia maji nimeloa namna hii. Yaani maji machafu yana shombo. Ningekutana na paka huko njiani, leo angenifanya supu. Kwa maji jinsi yanavonuka. Unaona la kufurahi eh? Basi ngoja kusaidia kufurahi. Ala! Naona umefurahi?
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba Mosi ndo kakulowesha hivi?
Yaani yule mtoto mwanga yamemshinda mambo ya gizani, saizi atakufanya mchana kweupe. Ndo kanifanya mambo haya mimi. Tena sio maji tu, maji yenye shombo.
Hapa nilipotoka huko nyuma kidogo nimekutana kingunge kingine na kinalalamika hivyo hivyo, kina matatizo hivyo hivyo, kina shuruba hivyo hivyo.
Yaani mimi nadhani hapa naongea na mtu mzima mwenye akili zake.
Ujanja wote, ujanja wote. Vimaji na shop. Yo, umezidi. Kule nimekutana kishenzi kimoja na vile vile. Narabuku, Narabuku, Narabuku babako. Ngoja kuendelea kufanya hivyo hivyo ushenzi. Yo, kaza kuzurura kwa nyumba ya watu asubuhi asubuhi.
Alichachi, simu nyingi babangu, vipi kwanza kama munguliwa na nyumba mimi ndo fire? Haya, kuna shida gani udugu wangu?
Udugu, nimekuita hapa udugu, nina jambo zito limenifika hapa, nikasema ili kukaa nalo siwezi udugu wangu.
Jambo gani hilo? Sijakuzoea hivyo ujue. Ukiona jambo lako nyumbani na kuona uko live. Haya, vipi leo kuitana kichochoroni?
Udugu?
Ehe.
Ai. Da tamasha. Ah, ili hapana. Udugu wangu, unajua kama ugali wako ndio ugali wangu mimi?
Kabisa udugu, ehe.
Manake wewe ukila ukishiba na mimi ndo alhamdulillah napata riziki hapo hapo. Ili ndio uliona mimi kulivumilia siwezi kusema kweli.
Jambo gani hilo?
Dada yake, si unajua kwa ukiharibikiwa ndo nimeharibikiwa mimi.
Nimeharibika nini babangu?
Sio kuharibika hivyo. Maanake wewe umeharibikiwa ni katika maisha yako, ukiharibikiwa mimi ndo nimeharibikiwa. Kwa sababu ndugu wangu, wewe unapata ugali wa bure na mimi ndo alhamdulillah napata riziki. Si unajua?
Ehe, kabisa.
Wewe kwako likia tonge na mimi nikija nikimega mega matonge alhamdulillah na mimi napata kwenda chooni. Lakini nikikuona wewe dadangu naharibikiwa, mimi inaniuma. Ama kweli katika hii dunia, hakunaga rafiki wa kudumu. Jambo limenifika hapa linanikurutua, linanisugua kindiki ndiki.
Mashoga zangu mimi au wapi?
Huyo huyo shoga yako. Damamu wa kukufanyia hivi? Kweli damamu wa kufanya jambo kama hilo? Mimi sijapenda hata mwenyewe.
Jambo gani?
We acha tu.
Ehe.
Damamu nimemkuta kindaki ndaki, yuko na shemeji.
Ah, Alichachi wewe, Alichachi umeyapata wapi haya udugu wangu?
We dada yangu we, gesti ya kicheko. Dakika 5 hazijaisha na kama kuja kwako tutatumia muda mrefu, ndio maana nikupigie simu tukutane. Hapa na gesti ya kicheko sio mbali, kazi kwako kwenda au kuacha.
Kicheko pale mtaani pale?
Hapo hapo.
Wameingia pale yani yeye na Mariam pale. Mamangu jini chizi anakuja. Ehe.
Sidhani hata kama nguo hivi imeanza kuvuka vuka.
Ah, tabafuni hajaenda, naenda kuwafuata. Una uhakika?
100% guarantee.
Naenda.
Na kicheko analomba yule baba. Kicheko anajua kabisa kama yule shemeji, shem lake. Damamu anamjua kabisa kama huyu Damamu. Anajua kabisa huyu na huyu ni mtu na shemeji yake, afu kawapa chumba. Kicheko, niende nini huko? Ngoja niende.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila
We kisoloko wewe. Mbona nukashombo tika tika? Kimekukuta nini?
Nikuulize wewe babangu Narabuku. Eh? Gari kubwa, mtetezi wangu. Kuliko mbona na michanga hiyo?
Za ndani kabisa. Kio kakuweza.
Umeshakuwa kisonoko miradi hayo sasa wewe. Kuchunguza chunguza yani, au umeshakuwa Soudy Brown wewe? Una za ndani sasa. Au umekuwa Ricardo Momo wewe? Wewe unapenda kufuatilia mambo ya watu, si ndio?
Ah baba. Maana kubwa kama wewe kukuona na mchanga hivi. Yaani inaonekana kabisa babangu umetoka kufiligizwa wewe.
Mimi? Mimi ndio huwa nawafiligisa, sio wao wanifiligise mimi. Nataka kujua mbona umeloa kama Sofia wameloa Harmonize vipi?
Yaani baba, nimekutana na yule Mosi kikaragosi cha Kimwaga. Si akanimwagia mimi maji michafu. Yaani ndo naniona na hali na nuka hatari. Ningekutana na paka huko njiani, wangenimaliza mbona.
Anaongea mambo kweli. Maana kwa hilo shombo lolonuka. Na hiyo mishombo amekumwagia kwa bahati mbaya au kwa makusudi?
Yaani baba, bora ingekuwa bahati mbaya. Yule amezamilia kabisa. Maana baada ya hapo nikamwambia ndugu yangu, niombe radhi. Ha! Alinijibu majibu ya kishujaa. Hey. Ngoja nikwambie alivyosema. Haniogopi mimi, hamuogopi Narabuku wala Bikauwe. Tena kasema anatuweza vita vyote. Atatupiga vita vya juu, vita vya chini, vita vya katikati. Hatatukinda, hatatuponda, hatatusaga.
Umesema anatuweza vita vya wapi?
Yaani baba, vita vya juu, vita vya chini, vya katikati. Hatatukinda, hatatuponda, hatatusaga saga. Yaani baba, hadi wewe Narabuku. Ha?
Hiyo aibu unaona kwa nani sasa?
Yaani hadi wewe baba Narabuku ukindwe usage sagwe na kitoto kidogo kama kile. Ah baba, dharau hizo.
Dharau.
Dharau.
Na hizi dharau, na kwa vile mimi huwa sipendagi dharau, nitamuonyesha kuwa mimi sitaki dharau. Huyo Mosi ni mtoto mdogo na kwangu bado asumbui. Huyo ni mtoto kautaka, mtoto kaufanyeje?
Hautaka. Baba, mkono utaratibu jamani.
Narabuku kuba babake, ongoza njia nikamwonyeshe chizi huyo.
Eh?
Ongoza njia chizi huyo.
Eh?
Ongoza njia nikamfundishe, nikamwonyeshe kipi ambacho kilimtoa kanga manyoya. Ongoza njia kuba babake.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, ayara production baba.